Unipe na njema hali, mwisho niwe na rasuli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, karibu katika kipindi chetu Majumbani Kuna Mambo. Kipindi chetu sasa hivi tunaishi nacho katika maudhui inayosema kuchipuka khiana ndani ya ndoa. Jambo hili linaathiri sana nyumba. Katika kipindi kilichopita tumezungumza sababu ya jambo hili, tukasema kwamba ni saa nyingine kosa linakuwa la mwanamke mwenyewe kwa kuto kumhudumia mumewe, akamtelekeza mumewe, maana yaliyomleta nyumbani ameyasahau, ana mengine kabla ya kuolewa, haya mengine wala hanayo. Sasa amepata stara, anaanza kulikoroga. Leo tunaendelea na pale tulipoishia kwamba mwanamume sasa anapoona hapatilizwi, ametelekezwa na mume na mkewe, hahudumiwi na mkewe, Yashuru zawju hina idhin, yashuru zawju bifaraghin kabirin fi hajatihi. Mwanamume anahisi kwamba yani anajiona kwamba, yani sijui nizungumze vipi, anajiona kwamba mimi kama vile sina mpango wowote, sina thamani yoyote, yani niko niko tu, sifanyi lolote mimi. Anapoona namna hii fayasa liishbai dhalika alfaragh, anakwenda ili akashibishe ule utupu ambao haupo, yani pale ambapo hapajajazwa pale, ili apajaze. Maana hapa nyumbani anaona kama kuna nafasi kubwa, kwa hiyo haina mtu wa kuijaza hii, kwa hiyo anaenda tafuta sehemu ijazwe hii nafasi, maana mke hana mpango na yeye. Kwa hiyo fayajidu al-ishbaa al-jasadi, kwa hiyo atapata kule kujishibisha mwili wake, maana mwili una vitu unataka, hapa nyumbani hapati. Kwa hiyo anatoka sasa, anakwenda kujishibisha kimapenzi kwa watu wengine. Watu wengine wenyewe ni hao wakimkamata mume kutoka ni bahati, maana wayulqiyal ihtimama walinaya alladhaini yabhath anhuma. Kwa hiyo macho yake yote anayatoa kule, Yani kila kitu anakitoa kule, kwa sababu huku alikuwa hivi vitu havipati. Kule alikokwenda kwa wale machangudoa, kwa wale mashangingi, ndiko ambako atakuangalia, kwa sababu kule ndo anapata afueni, anapata raha, anapata huduma. Inda ulaika alkhainati alfajirat, kwa hao ndio wataja hao. Maana mke hana muda wa kumpetipeti mumewe, hana muda wa kumwenzi mumewe. Kwa hiyo fayunshiu maahunna alaqat, kwa hiyo anaanzisha mahusiano sasa. Naposema mahusiano, kila mmoja anajua. Sasa wewe kaa tu ujifanye una shughuli nyingi, shughuli ambazo sizo zilizokuleta hapo. Watu wa Tanga wana msemo wao, wanasema mwasaga nguruwe kazi ya rungayo ndio aendayo. Yani, au nguruwe mwasaga, mwasaga nguruwe, vyote vyote kwamba nguruwe ni mwasaga. Akienda shamba kama ameenda pana mahindi, kazi yake nkula mahindi, tuangalie jingine. Kwa hiyo wewe kilichokuleta pale ni ndoa. Ndoa ina mipaka yake, ndoa ina mambo yake. Wewe wakutana na watu waingizwa mjini, wao ndio wakufundisha mumeo hana maana tena. Wakutana na mashosti ndio wanakufundisha mumeo hana maana. Humshughulikii mumeo mpaka akaa akajishangae mwenye, mimi kilichoniponza ngena kamuoa mtoto huyu nini? Sasa kwa sababu aogopa kuambiwa ni mtu wa kuacha au ameoa mara moja acha mara moja, basi akuacha na hao mashosti, yeye aingia mtaani sasa. Arudi taimu ambazo we hupendi. Akija chakula hali vipi? Nimeshakula bwana. Umekula wapi? Au usiniulize. Usiniulize wewe, kwani una mpango na mimi wewe? Huna mpango na mimi. Kwa hiyo sasa ndio wayatabadalu maahunna liqaat, ndio wanabadilishana ile kukutana, leo tutakutana hapa, kesho tutakutana vipi, kesho tutakutana Mkonge Hotel, vipi Coco Beach, Mume naye hatulii. Sasa wewe aila akupe fursa ufanye mambo yako vizuri. Naam. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni hiyo. Hiyo ndio sababu ya kwanza ya kumfanya mwanamume asitulie nyumbani. Hapati huduma, busu hapati, kuenziwa hapati, kukumbatiwa hapati. Mke kazi yake ni kukumbatia simu, kukumbatia mashosti, kuzungumza, kukuchati na nini, ndipo anapata njia sasa kwenda huko. La pili, sababu ya pili inayofanya mume atoke ndani ya nyumba achipuke ni ifuatayo: anna tilka almar'a al-ukhra najahat fi ma'rifati ma yu'jibu ar-rajul. Amekwenda akakutana na mwanamke ambaye anajua yule mwanamke ni mambo gani ambayo anayapenda mwanamume, akenda akamfanyia yule mwanamume. Wewe humfanyii, huna muda au huyajui. Sasa mume lazima ataenda kule, yale anayoyapata atakuwa ndo kashayapata, anayoyataka ameyapata. Wewe huna muda, elimu uliopewa na makungwi wako huifanyii kazi. Kazi yako wewe ni kuvimba mashavu tu hapo nyumbani, wataka chips tu mume, yani kubwa, letee chips, letee chips mayai, letee kitu gani, wavimba mashavu kama vile pusi. Huna chochote unachokifanya kitandani, utikisiki, yani mume umhudumii, umkati, yani mambo yote vurugu tu, wewe wakula na kulala, tunakutaka makubwa makubwa. Sasa mtu anaenda kukamatwa kule, anaenda kukamatwa na mwanamke kama wewe avaa hereni kama wewe, namba 8 kama wewe, mweupe kama wewe, lakini mwenzako anayajua mambo ambayo yanamfurahisha yule mume. Kwa hiyo akishafika kule kwa yule binti ndipo anapotulia sasa. Sasa ukiona kwamba mbona mume amebadilika, ndio unaanza kulitafuta, ushachelewa. Ndio unapomwona mume ana majibu mabaya. Kwa hiyo ukishika shika gwira ndiye mwenye arichaye ni uzuzue. Ukikamata kamata kweli, ukifa kufa kweli kweli, usife kiuongo uongo. Kwa hiyo sababu ya pili ni hii, kwamba anaweza huyu akakutana na mtu ambaye anajua mume anataka nini. Ma yujibu rajul fi almar'a faghanat wa azafat wa azafat ala hadhihi alasas. Kwa lazima uyajue hayo. La tatu ambalo linamfanya mume atoke nje, waqad yakunu jawu almanzil mashhunan daima bilmashakili walkhilafati azawjia. Inatokea ikawa hiyo nyumba sasa hapakaliki humu ndani, ni moto juu ya moto, yani kutwa matatizo. Mume akitia mguu tu, bwana hivi, ndugu yako anafanya hivi, sijui hivi, imekuwa ni gubu, lunde lunde nyingi, nyumba ina vurugu. Wakati nyumba ndio asakan, ndio sehemu ya kutulizana mume, lakini mwanamke umekuwa tabu, malawama mengi hayaishi, kila siku ni mtu wa malawama tu wewe. Kwa hiyo hii pia inakuwa ni sababu, nyumba ikiwa haina utulivu ni sababu pia ya mwanamume kutoka nje, akenda akatafuta utulivu, maana kutwa ni mambo ya tuhuma tuhuma tu, mara hivi. Kwa hiyo fayaharubu zawju min dhalika aljahim, mume anaukimbia huo moto, maana hizo lunde lunde jako malawama yako ni moto, hataki huo moto, anakimbia ila tilka liqaati almuharrama, anakwenda kule kwenda kukutana na watu ambao si halali yake, ni haramu. Unaona? Kwa hiyo anafanyaje huko? Anafanya alalaqatu alathima, mahusiano ambayo ni ya dhambi, si ya halali. Liyushbia fiha shahawatahu aljinsia, ili akashibishe matamanio yake ya kijinsia. Maana wanawake wengine hata mume wake ule kumpa unyumba tu hampi, analala na nini? Na majinsi. Mwanamume apangiwa na mwanamke, leo nitakupa, kesho siku. Huna hata adabu wewe, huna hata haya kwa kweli, mtoto wewe, hata vibaya hujui wewe. Ukuusikia ule msemo unasema kwamba ukikubali kuolewa dash dash dash. Muulize huyo mwenzako, atakwambia madhali umeshakubali kuolewa basi dash dash dash, namna hii. Sasa mume wewe humpe unyumba, walala na jinsi. Wewe ukilala kitandani, mume yuko mashariki yuko magharibi, hataki kugusa, wamkunguta kama kuna shoti. Kwa nini asende tulia sehemu, asende sehemu akaenda akapumzika? Na wewe ndio sababu sasa, maana alikuoa wewe kwa mambo mengi, pia apate utulivu. Utulivu hana, wewe imekuwa ndio umemletea balaa. Kwa hiyo sasa mume hapa achipuka, Ende akashibishe nini? Matamanio yake. Na hapa ndo pazito hapa. Maana kusema ukweli, jambo linaloweka ndoa hasa ni huu unyumba huu. Unyumba ukiwa mushkeli, basi kesi zitaamuliwa. Watu wengine wanaona aibu kusema mbele ya wazazi, mbele ya viongozi wa dini, lakini tatizo ni unyumba. Tutakuja tulizungumze vizuri jambo la unyumba. Aidha kiwango cha mwingine kiwango chake kiko chini, haelewi, aidha huyo labda naye haelewi, au watu wananyimana unyumba. Naam. Wayansa bima wayansa biwaqihi almarir, anakwenda kule akatulizane ili asahau hii hali yake yenye kutia uchungu hapa nyumbani. Hakuna mtu asiyetaka raha bwana. Mtume anasema jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha, nyoyo zimeumbwa zimpende yule ambaye anazifanyia mambo mazuri na zimchukia ambaye anazifanyia mambo mabaya. Kumnyima mtu unyumba mambo mabaya hakai hapo. Wewe wamnyima chakula, maana chakula hicho chakula muhimu sana. Naam. Jambo jingine ambalo linawafanya wanaume wachipuke, linasababishwa na nini? Rufaqa usui, marafiki waovu, marafiki wabaya. Maana mtu pia achague wa kumfanya rafiki. Ni mtu gani amfanye rafiki? Wakhtar min alqarini kulla murshidin inna alqarina bilmuqaranati yaktadi wanzur ila almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Unaona bwana eh? Kwa hiyo uangalie pia rafiki wewe mwanaume, ili usije ukachipuka, kwa sababu hawa nao wanasababisha wewe kuchipuka. Marafiki wabaya kanu humu sabab al-asas, wanakuwa nao ni sababu ya msingi fi nihrafi kathiri min al-azwaj, katika kufanyaje, kubadilika wengi katika wanaume. Marafiki, hakuna kitu kinachoathiri kikubwa katika ulimwengu kama rafiki. Adwa albalidi liljalidi sari'an, Rafiki akiwa muovu, wewe mwingine ukawa mwema, wewe mwema utaambukizwa, utaingia kwenye nini? Kwenye huu uovu huku. Ni kama vile majivu kuyaweka na nini? Na moto. Moto ndio mwerevu, jivu ndio yule rafiki mpumbavu mwenye mambo mabaya. Lakini ukiviweka pamoja, huyu mwerevu moto utageuka majivu. Na ndivyo ilivyo katika rafiki ambaye ukiwa na rafiki mbaya atakuingiza. Sote ametukuta sisi. Sisi tulikuwa tunasoma madrasa, tukaja tukatoroka madrasa, hatusomi kwa sababu ya kufuata marafiki tu ambao hawasomi. Baadaye Mungu akaleta kheri, wakaja watu wakatupana saa, Mungu alitaka tuwe kina Baba Kirwasha, tukarudi. Lakini athari ya rafiki unaiona kabisa. Kwa hiyo rafiki pia ni sababu ya mwanamke mwanamume kuchipuka, rafiki akiwa ni mbaya. Kwa hiyo tutafute marafiki wazuri. Na ni kwa sababu gani rafiki mbaya anakuwa ni haraka sana kukupoteza wewe? Inshallah tukutane katika kipindi kijacho. Leo tuishie hapa hapa. Fuatilia vipindi vyetu kupitia Africa TV, TV yako yenye mambo kede kede ambayo yatakupa faida wewe katika maisha yako leo na kesho akhira. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unipe na njema hali, mwisho niwe